Kamanda pale Ateba alitakiwa tena kuuzima ule mpira au hata alivyotaka kupress ni yeye alikosa tu utulivu pale.
Nafasi ilikuwepo ya kusimama kabisa.
Tulisema kwamba Ateba sio clinical finisher. Na unajua kwamba mtu sio clinical finisher kwenye mazingira kama hayo. Of course striker anaweza kukosa magoli. Kwa mfano nadhani unakumbuka Jemedari Yakubu ile aliwahi kukosa kwenye World Cup.
Beni.
Lakini tunajua kwamba Yakubu ni striker wa aina gani. It's fine. Lakini ukimwangalia Ateba, mimi Ateba hata simhukumu kwenye mazingira kama hayo. Lakini angalia tu mazingira mengine ambayo nini huwa anafanya wakati Simba wakiwa na mpira kwenye final third. Unamuona Ateba badala ya kuwa anafanya mikimbio ya kwenda kukaa kwenye nafasi ili afunge, yeye mara nyingi unamuona yuko nyuma ya mpira ama yeye ndio ana mpira. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, watu wasinielewe vibaya, ila sio mfungaji hodari. Yaani ndio maana nafasi kama hiyo ni kawaida kwake, anaweza kukosa alafu anakuja kufunga magoli magumu kama goli
Azam
alilowafunga Azam, alipunguza watu wawili, goli la juzi ile alilofunga nje ya 18 kwa pasi ya Mpanzu.
Yes, kuna mechi alisababisha penalti ile, namna ya mazingira hayo ndio vitu wanaenjoy.
Magoli ya namna hiyo yes, lakini yale magoli hasa ya mshambuliaji yale ambayo ndio chakula cha mshambuliaji huwa afungi.
Bwana Jemedari, timu haina clinical finisher pale kwa jinsi hali inavyoonekana.
Mimi nafikiri sio timu, ligi.
Ni ligi.
Sasa timu sasa ligi kaka.
Hili tatizo la ligi zima.
Kaka, hilo ni tatizo la ligi. Na
Yani watu wenye class ya Meddie Kagere,
ukitaka kujua kwamba ligi haina clinical finisher. Kwanza nimefurahi katika namna ya kushangaa. Kwa mara ya kwanza kwa baada ya muda mrefu. Leo ukiangalia msimamo wa ligi, timu zote zimecheza mechi sawa. Muda mrefu kaka hiyo. Ungekuta siku mwingine na 15, mwingine na 18.
yeah, wote wana mechi 18.
Unaona kazi hiyo?
Yeah.
Sawa. Anayeongoza kufunga na magoli mangapi?
Na magoli
Anachoma 9 tu.
Unaona kazi eh?
9 kwa sababu juzi hajafunga.
Wastani wa goli moja kila kwenye mechi mbili, si ndio?
Mechi mbili, yes.
Yeah. Unanielewa eh?
Yani hiyo takwimu imekaa kiusahihi kabisa.
Dakika 100 na
Anayefunga mwenyewe nani? Mzize.
Mzize.
Unaona kazi hiyo? Ndio ujue kwamba
Unaongea kitu cha msingi sana hicho. Tanzania hamna wafungaji.
ndio ukitaka kujua kwamba hakuna clinical baba kwenye ligi, sio timu. Na turudi. Umeona mazungumzo baada ya Ateba kukosa yamekuwa nini huko mtandaoni ambako sasa hivi ndio kuna nguvu.
Nimeona.
Anasema ana utofauti na Dube.
Tena wanachukua Dube. Leo hakuna wachambuzi wanaomsema Ateba. Kwa hiyo kumbe watu wakikosa sasa wanashindana na huyu kakosa.
Na Dube.
No, lakini hii tulizungumza Dube, tumemzungumzia kwamba anahitaji nafasi nyingi ili afunge goli moja. Ateba huyu tumemzungumzia pia.
Mimi nakubaliana na wewe. Yaani lengo langu ni kusema kwamba yani huyu akikosa analinganishwa na alivyokosa na huyu, sio kufunga.
Yeah.
Ubora hapa ni kufunga kaka, sio kukosa.
Kabisa.
Kwa hiyo tunalazimishwa sasa tuwazungumze hao katika
Usihalalishe makosa.
Picha ya kukosa.
mizani inayofanana kwa sababu wanakosa, sio kwa sababu wanafunga. Elewa vizuri. Sawa.
Hapa Jemedari tumeainisha uhaba wa washambuliaji ambao wapo clinical kwa maana ya kuzingatia idadi ya mechi ama nafasi ambazo huwa zinatengenezwa kwenye mchezo.
Nafasi kaka Dube mimi nimemhesabia nafasi ya 53 kubwa, amefunga 11 msimu huu tangu umeanza.
Nafasi.
Huyo Dube vipi kuhusu washambuliaji wengine?
Ndio maana amesema hapa.
Nimesema ligi sio mtu, sio wameniuliza kuhusu Ateba.
Wote wanakosa.
Mimi nasema sio Ateba, ligi nzima.
Na ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi,
Na ndio maana tumetumia kigezo gani kupima hivyo?
yani rahisi tu, yani unajua,
Si nafasi zinatengenezwa.
Nafasi zilizotengenezwa.
Nafasi zinatengenezwa za wazi, za wazi kabisa.
yani kwenye mechi 18 top scorer na goli 9.
Wote tunaona.
Sasa hicho sio kigezo, it depends na nafasi zinazotengenezwa kwenye michezo.
Nisikilize, ndio maana anasema hapa hivi.
Kwani Magunga
Kwani Ateba huyu Prince Dube amekosa nafasi ngapi ambazo
Nafasi ngapi mpaka sasa hivi?
juzi huyo
zimetengenezwa?
Yaani
hakuwepo katika ushindi wa gol 6, Dube alifunga goli 2.
Nani center forward?
Si ndio?
Lakini nafasi alizokosa kwenye mechi hiyo hiyo.
Alikosa nafasi 5 za wazi. Moja wapo Chama kashamchukua mtu kamwekea yeye na kipa kababua.
Na kipa.
Ile Chama alitaka kulia kabisa.
Niliona.
Ateba mwenyewe.
Sawa. Huyo Ateba si ndio tunazungumza jana tu kwa goli la wazi, na tulikuwa tunazungumza kwamba huyu ni mshambuliaji anayehitaji nafasi 4, Tatu afunge
Turudi kwenye mechi na Fountain Gate ile, yeye na mwenzie Mukwala.
Moja.
wamebabuana tena, yeye ndo kazuia mpira usiende ujue.
Mfano kuna baadhi ya timu hawana wastani mkubwa wa kutengeneza nafasi, lakini washambuliaji wao wana wastani mzuri wa kufunga.
Kama
Tabora.
Sasa ukifanya hivyo nani Magunga, yani unachofanya unachukua kwa idadi kubwa, uchukue exceptions, mtu mmoja au timu moja ndio uifanye kwamba ina cover ligi nzima.
Yaani si kama ile kauli ya nani ya Ramovic.
Tunachukua kilichopo kikubwa.
Lakini hapa tumemchukulia Dube na Ateba kama reference ya washambuliaji wengine.
Nimeulizwa kati ya hao, nikasema ligi nzima.
Hata Mzize katajwa. Mzize, Azam kuna washambuliaji kule pia.
Kwa tunaposema huyu anaongoza kufunga, huyu nani anafanya, si tunazungumza ligi yote.
Singida Rupia yupo. Twende taratibu. Kwa mfano Yanga.
Hata hiyo conversion rate, twende kwa hao kwenye conversion rate hiyo unaisema ya huko unakosema huko.
Nusuru pia mwenyewe anakosa nafasi nyingi
Wamefunga magoli mangapi?
Mtu anaongoza magoli na magoli 6 French Call.
Na mechi ni 18.
Na anacheza.
Ndio haana wastani mkubwa kutengeneza hizo nafasi.
Na anacheza lakini nafasi
Aini kucheza haihalalishi kwamba afunge kila mechi.
is not likely. Unatengenezewa tu.
Unaweza kutengeneza pia mwenyewe.
Sio rahisi sasa.
Sio rahisi lakini inawezekana.
Alafu pia
Kwa sababu hata wao wanaongoza kufunga hapo wametengenezewa chance.
Sio zote.
kitu kingine pia,
Labda
Sio zote.
wewe
iwe penalty sasa.
No.
mshambuliaji aina yako ya uchezaji ndio ina dictate utengenezaji wa nafasi pia.
Kwani wakati anafunga, yes. Na kwa sababu nafasi hizo kutengenezwa na usifunge.
Umeelewa?
Lakini kwa asilimia kubwa washambuliaji wa Simba na Yanga wengi wanatengenezewa nafasi.
na wafungi.
Hata wenyewe wanatengeneza nafasi.
Na ndio muktadha
Mechi ipi?
Mechi
Sasa mimi mechi nyingi
ulipozungumza.
nyingi tu.
nilizoshuhudia wametengenezewa nafasi.
Kwa mfano jana Ateba hajatengeneza nafasi.
Kutengeneza nafasi?
Magoli mawili Ateba amehusika kwenye kutengeneza nafasi.
No, mmesema anajitengenezea nafasi.
Kuna mechi
Sikiliza sasa.
Si kama
Mimi
anatengeneza
wananielewa.
Kwa mfano mechi ya jana ametengeneza nafasi.
ngoja mimi nikupe mfano. Kwa mfano kama goli alilofunga na Azam, alivyopewa mpira alikuwa mbali, kabeba watu wawili kaenda kufunga mwenyewe.
Kapunguza watu wawili.
Lakini ule mpira alipewa kwenye eneo lipi?
Sasa unafikiri kujitengenezea nafasi unataka kuchukua kwa kipa? Si utapewa tu, alipewa katikati ya kiwanja, unavuka mbele kidogo, kapewa, kabaki na mabeki wawili.
Unajua kuna zile solo goals. Yaani mtu anafunga goli kwa maana kwamba huyu kweli kajitengenezea nafasi. Mfano kuna goli alifunga Kipe ule msimu wake wa mwisho anapocheza hapo, ilikuwa Chamanzi.
Kwani
Alitoka na mpira yani kuanzia kwenye katikati kurudi nyuma kidogo, alipewa pass pale. Alidrive mpira kutoka pale mpaka golini. Au goli ambalo Hazard alifunga Arsenal kipindi kile.
Sasa ngoja mimi nikuulize.
Hayo ni aina magoli mtu anajitengenezea nafasi.
Wewe unaamini mtu akija na mpira akikupa mbele baada ya service yako ya katikati ya kiwanja, akakupa pale mbele, ukabaki na mabeki wawili au watatu, ukaenda kufunga, amekutengenezea nafasi?
Hiyo ni chance imetengenezwa.
Amekupa nyuma una mabeki wawili.
Kwani chances zote lazima ubaki na kipa tu?
Amekupa nyuma una mabeki wawili, unaenda unawapiga chenga, halafu unaenda kufunga, amekutengenezea nafasi?
ndio kupasia. Yaani ile kutengenezewa nafasi ni nani?
Basi haiti isiyo assist basi kama ndio
Amekupa pasi tu.
Sio assist.
hivyo.
Sasa assist ni nini kwani?
Sasa sio kila assist ni chance created pia.
Kwani assist ni nini?
Kuna sio,
Sio kila assist?
Ni chance created.
kwa mfano kipa anaweza akapiga goal kick, mtu akazima akapiga shuti, ni goal kick ambayo imegeuka kuwa assist, lakini sio kitu ambacho kinatokea kila siku.
Yaani mtu akipewa pasi ana washambuliaji wawili, hiyo sio nafasi.
Kwenye mazingira yapi na umbali
Na hapana.
Mazingira yapi?
upi?
Unapewa pasi, mtu anakuangalia huku nyuma kuna mabeki wawili. Unapewa, unapata, unageuka, unampiga chenga beki wa kwanza, kwenye nini?
Hiyo inaitwaje sasa kitaalamu? Yaani mtu amepewa
Hiyo ni
Mimi
pasi ana mabeki wawili.
assist.
nakuambia, kwani kuassist ni nini? Hebu tuende huko kwenye kuassist.
Ni usaidizi wa bao.
Ni pasi ya usaidizi, yani ni pasi ya usaidizi.
Pasi ya usaidizi.
Yaani
Sawa. Kipre pasi aliyopewa katikati ya uwanja haikuwa pasi.
Inakuwa pasi ilikuwa ni nini?
Si ilikuwa ni pasi?
Ilikuwa ni nini?
Na kwa nini unaita solo? Yeye alipewa
Na wakati yeye hajachukua kwa goalkeeper. Kwa sababu amekuja na watu na mpira mbele ya katikati akapewa huo. Akaenda kufunga na beba watu.
kwa tafsiri ya kujitengenezea nafasi ni ipi sasa?
Bana, mbona mara tunarudi mle mle tu?
ni improvisation. Hiyo ni improvisation.
Mbona tunarudi mle mle tu?
Mnapelekana moto,
Mbona tunarudi
No,
pumzi ya moto.
tena?
hapana. Tafsiri ya mtu kujitengenezea nafasi ni ipi?
Inategemea na mazingira
Dakika.
Ni kuimprovise mwenyewe.
unaopokea mpira.
Sasa.
Unapewa mpira, unatumia jitihada zako kama hiyo solo. Kwani hiyo solo umetengeneza nafasi mwenyewe?
Kwa sababu umetengeneza nafasi baada ya kupunguza watu, ndio umepata hiyo nafasi ya kufunga.
Lakini ile mechi ya Azam sio kwamba eti Ateba alijitengenezea nafasi.
Kwa umbali ule, yani kwa umbali ule, yani kwa umbali ule.
What do you mean? Umbali unadetermine na idadi ya mabeki uliokuwa nao.
Na watu waliowapunguza.
Na ndio maana hata hizo chance created zinagawanywa, kuna chance created na big chance created,
Na big.
Ni vitu tofauti na zote ni nafasi za kufunga.
Yeah.
ambayo Kiswahili watu wanasema kuna nafasi na kuna nusu nafasi.
Na ukikosa umekosa tu.
Lakini kuna siku Jemedari hapo shaikataa hilo swala.
Nini?
Laisha big chance na half chance.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.